Jina naitwa Steven Bernad, ni mratibu wa shirika la ActionAid wilaya ya Kilwa. ActionAid International imezindua kampeni yake mwezi huu wa Septemba ambayo inalenga kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, na kampeni hiyo itadumu kwa muda wa miaka 3. Sambamba na hiyo pia ActionAid Tanzania inaelekea kuzindua kampeni hiyo. Tuko katika maandalizi, lakini kimsingi ajenda kubwa ya kampeni hiyo ni kujaribu kuangalia mataifa au watu binafsi au makampuni binafsi ambayo yanafadhili kwa kiwango kikubwa, kwa kiasi kikubwa fedha kwenye upatikanaji wa mafuta kisukuku au fossil fuel ambazo kimsingi zikiingia kwenye mazingira zinaathiri kwa kiwango kikubwa mazingira na hata binadamu na hata ekolojia. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hizo kampuni zinatoa fedha nyingi sana kwa mujibu wa watafiti kwamba kiasi cha shilingi takribani trilioni 3.2 zinatumika kwa ajili ya kuweza kufandi upatikanaji wa hizo hayo mafuta kisukuku kama fossil fuel, lakini pia kiasi cha shilingi bilioni 370 zinatumika kusapoti makampuni makubwa, zimekuwa funded, zimetolewa na mabenki kusapoti makampuni makubwa kwa ajili ya kuzalisha mbolea ambazo hizi kimsingi mbolea zinasababisha athari kwenye mazingira na pia zinaleta athari nyingi sana katika maisha ya binadamu na hata viumbe. Kwa hiyo sana sana ajenda kuu ya kampeni hii ni kuhakikisha kwamba kuhakikisha kwamba instead ya kufandi kwa ajili ya hiyo pesa kwa ajili ya kusapoti uharibifu wa mazingira mkubwa ambao unatokea kwenye mazingira, ekolojia na hata binadamu, pesa hizo basi zitumike sasa kwenye kusapoti sustainable energy na sustainable agroecological practices, yani nishati mbadala ambazo kimsingi haziharibu mazingira, lakini kimsingi pia haziharibu ekolojia, lakini pia haziathiri binadamu moja kwa moja. Kwa hiyo msingi sana au kiini sana cha utafiti huu ni kujaribu kuhamasisha au kujaribu kushinikiza hayo mabenki na hata hizo taasisi za kifedha, kwa mfano Barclays na zingine, zisitoe pesa kwa mujibu wa makubaliano yale ya Paris Agreement, zisitoe tena fedha kwa ajili ya kufadhili miradi hiyo haramu ambayo inasababisha uharibifu katika mazingira, lakini itoe hizo fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatunza dunia yetu ambayo kimsingi tusipokuwa makini au tusipokuwa waangalifu, ndani ya muda mchache tutakuwa tumepoteza, kama majanga yanapotokea, tumepoteza ekolojia, tumepoteza mimea, tumepoteza wanyama na binadamu pia wamesababishiwa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo shinikizo hilo pia ni pamoja na kuhakikisha kwamba tuna support kilimo hai, kilimo ambacho tunasema agroecological practices. Tuna support wananchi kuweza kulima, kufanya kilimo hai ambacho hakina athiri katika mazingira. Kwa mfano kutumia mbolea ambazo ziko naturally kuliko kutumia mambolea ya viwandani ambayo yanaua ardhi, huwezi ukalima tena continuous kwa muda mrefu. Tutumie sasa mbolea zile za asili. Serikali ziwekeze fedha za kutosha sasa, kama vile ambavyo wanawekeza kule, tubadilishe mtazamo huo ambao unaiua dunia yetu, tuwekeze fedha sasa kwa ajili ya kusapoti iko kilimo ekolojia, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tusiweke fedha sasa kwa ajili ya kununua mafuta kisukuku au fossil fuels ambazo kimsingi zikiingia kwenye mazingira zinaua ekolojia, zinaua viumbe hai, zinaua hata zinahakikisha zinatoa hata zinasababisha hata magonjwa kwa binadamu. Kwa mfano magonjwa kama ya kansa, magonjwa ambayo yanasababishwa na kuathirika kwa ekolojia na kuathirika kwa mimea na mimea ambayo inatumika kwa binadamu. Kwa hiyo kimsingi wito wangu ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba hata Tanzania fedha za umma ziweze kutumika kwa ajili ya kuweza kusapoti kilimo ambacho ni hai, kilimo ekolojia, kilimo ambacho hakiathiri mazingira na kilimo ambacho kinakuwa ni cha muda mrefu, sustainable agroecological Practices. Kwa hiyo sana sana kama nilivyosema, kampeni hiyo tunatarajia katika ngazi ya kimataifa ilishazinduliwa. Kwa hiyo tunatarajia kuizindua kama ActionAid katika ngazi ya kitaifa baada ya kufanya utafiti sasa kuangalia hizo sustainable agroecological practices ambazo zimewitness na zimeleta mafanikio makubwa kwenye ekolojia na kwenye matumizi ya binadamu na kwenye chakula. Sana sana tunazungumzia ajenda ya usalama wa chakula. Kulima katika mazingira ambayo ekolojia haijawa affected na hayo ma fossil fuels na nini, tutajikuta kwamba tunawekeza chakula kinakuwa kizuri, chakula cha muda mrefu na tunakuwa tena hatuna tatizo la chakula. Lakini pia tutakuwa hatuna tatizo la ukame, kwa sababu katika mazingira yaliyopo, hata mazingira unaona ni kukame sana. Hii inatokana na kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi na kwa kuwa displaced au ile ozone layer kuweza mioli ile ya mwanga wa jua kupita moja kwa moja na kusababisha madhara katika mazingira. Kwa hiyo hiyo itatusaidia tukitumia mbinu mbadala, itatusaidia kuweza kulinda mazingira, kulinda ekolojia, kulinda binadamu, kuwa na uwepo wa chakula cha kutosha, tutakuwa hatuna tena shida ya kuweza kupata chakula.
Kusema ukweli, mambo mengi yalitokea, watu wengi walikufa, mali ziliteketea, watoto tulipata shida, wanawake na njaa. Tulikaa mnamo siku 4 kule kwenye maji, ambapo siku ya 5 ilikuja boti kutuokoa. Lakini tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, walioondoka wameondoka na tuliobaki tumebaki. Tunashukuru serikali pamoja na ActionAid walitoa ushirikiano mkubwa kutusaidia vyakula, uokoaji, magodoro. ActionAid pamoja na Msaada Mwekundu wala nani walitusaidia sana. Tulisaidiwa vitu mbalimbali kama vile vyakula, magodoro, vyoneti watoto wadogo, shule za msingi, kujengwa madarasa. Na sasa hivi tunashukuru sana ActionAid, tunashirikiana nao mambo mbalimbali. Yale mafuriko yalikuwa makubwa sana,